They are not backing down and they are certainly not holding back. President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua are escalating their political duel, trading verbal blows in an increasingly bitter fallout. Ruto has vowed in his own words to deal with Gachagua, while on the other hand, Gachagua is promising to send Ruto home in the coming 17 months, accusing him of being unfit to lead the country for another 5 years. NTV's David Muthoka reports on the rising political temperatures.
Watu ya ukabila, watu wa chuki.
President William Ruto and DCP leader Rigathi Gachagua are now fully locked in an all-out political showdown marked by blistering attacks and barely disguised insults.
Asante. Baida.
On Thursday, Ruto's camp fired the opening salvo, vowing at all costs to politically neutralize Gachagua, a move seen as smearing fuel to an already raging political fire.
Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila. Wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people. We are one nation. We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Ama mnasemaje watu wa Vihiga? Mimi niwaulize watu wa Vihiga. Si watu wa Vihiga hapa wanaishi sehemu zote za Kenya? Si mnaishi Nairobi? Si mnaishi Rift Valley? Si mnaishi sehemu zingine? Mnataka mtu atuuzie ukabila ati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana. Na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui.
Wamekula mali ya umma, wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama si mulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Si mulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala?
But Gachagua's camp was not about to take the punches lying down.
Amejua nani amewekwa mimba? Amejulia wapi?
At an event where Ruto ally and Nairobi woman representative aspirant Millicent Omanga was being welcomed into the DCP fold, Gachagua and his allies launched a fierce counter-attack, turning their guns on the president after harvesting from his own backyard.
Sasa ndio amekasirika. Si ati kwa sababu ya masikio, hapana. Masikio tunataka kuwe kubwa, ikuwe kubwa asikize ground. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele? Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio?
Mimi hata nashangaa wakati nasikia Kasongo akiongea ati watu waende gym. Hawa watu wa Nairobi kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta kazi. Kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta chakula.
Chema cha jiuza. Sasa Ruto ako juu ya gari akituambia nimefanya, nimefanya, nimefanya. Serikali ya Mwai Kibaki, mlimuona juu ya gari akisema amefanya? Alifanya, tukawa na pesa kwa mfuko. Sasa hawa wanasimama kutuambia sijui dola ilikuwa iko dola. Wewe unajua dola kweli?
Na dola. Si unataka ufanye kazi uwe na pesa? Hii mambo tunaita bursary. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume anapiga kibeti ipi analipia mtoto yake shule. Lakini he has made us all beggars.
Vijana wote, the young people of Kenya, this is the party to be in. Ukiangalia sisi kama vijana na viongozi wengine ambao wamechaguliwa vijana wako kwenye DCP. Kule kwingine nyinyi mtapangwa. Mtakubali kupangwa? Kina mama, je, mtakubali kupangwa?
Let the president drive his development agenda. Let the opposition critique and criticize as it should, because that is what opposition is. But let us not degenerate into this mudslinging, name-calling, and character assassination, inclusive of body shaming. This is my humble prayer on behalf of the people of Nyeri, and as a leader in Nyeri, let us rise above that.
As the 2027 campaigns intensify, Kenyans will be making a decision in 17 months to come. David Muthoka, NTV, Nairobi.